Halo mkurugenzi,
Ndio, nakusikia mheshimiwa.
habari ya saizi?
Salama tu.
Sasa niko kwenye mkutano wa hadhara kwenye kata ya Ihembe.
Ndio.
Jana nilikuwa na mkutano wa hadhara kushukuru wananchi kwenye kata ya Igurwa,
Ndio.
nikafanya mkutano wa hadhara kwenye kata ya Kanoni,
Ndio.
lakini kila mkutano
Ndio.
wananchi wanapongeza jitihada za serikali kwenye kutatua changamoto, lakini kwenye NIDA wanasema mmekuwa majipu.
Ndio.
Sasa nakuweka kwenye spika hapa kwenye mkutano wa hadhara.
Ndio.
Cha kwanza wananchi wanalalamikia
Ndio.
mwenye hela ndiye anapata namba ya NIDA.
Sawa.
Cha pili, hata wale ambao wameshathibitishwa,
Ndio.
maana si mpaka uthibitishwe,
Ndio.
hata wale ambao wameshathibitishwa bado wanazungushwa.
Ndio.
Na pia unakumbuka mkurugenzi,
Ndio.
tulielekezana ukatenga vituo vya ziada kwa ajili ya kuhudumia wananchi,
Ndio.
lakini hizo kompyuta zenu za kusajili
Ndio.
ukienda kwenye kata, si unaweza ukasema kwenye kata nitakuwepo siku tatu, lakini kijiji cha Ihembe 1 nitakuwepo Jumatatu, nitaenda Ihembe 2 Jumanne, alafu wananchi wakajulisha wakapata huduma bila bugudha.
Ndio.
Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nakuagiza kwa upande wa Karagwe ufuatilie wewe mwenyewe, maafisa wako hawatoshi, hatuna imani nao huku.
Sawa, nimesikia na nalifanyia kazi.